Mambo vipi? Marriage preparation ni vipi unafaa kujipanga ndio uingie katika ndoa. Unajua kuna mahusiano, yani courtship, ile yenye huwa mnatongozana, mnaingia kudinyana, mnajuana, mnaelewana, lakini kuna hii ambayo inaitwa kuoana. Je, before uingie katika ndoa, unajua ni nini ambacho unachofaa kufanya? Unafaa ujipange vipi? Are you really ready for that marriage? Uko tayari kabisa kwa kuingia katika hiyo ndoa? Najua wengi huwa tunashtukia tu boom, tushaingia katika ndoa. Yes, na kuna sababu mingi sana unaweza shtukia tu uko ndani ya ndoa ama unaingia ndani ya ndoa. Reason number one ni sababu ulijipata uko na mimba yake, na kwa sababu wazazi ni wakali ama wazazi walikulazimisha kuoana na yeye ama kumuoa, ukaoa. You are not ready for that marriage. Number two, uliona ako na mali mingi, ako na pesa vizuri, anaweza aka take good care of you, ukaingia boom ndani. You are not ready for that marriage. Unaweza kuwa mlikutana kwenye club, alafu ukamleta kwa nyumba, then boom, akakataa kuenda, na wewe ukaona huyu dem ako na kuma fiti, ako na game fiti, ah, wacha nimuoe. Kuna different circumstances zenye unaweza kujipata kuwa umeoa bila ya kujipanga ama bila ya kutarajia. Je, upo tayari? Ama wewe ambaye unanitazama, uliolewa kwa njia gani? Ama ulijipata katika hiyo ndoa kaa umejipanga ama ulikuwa hujajipanga? Kwa wewe mwenye haujaolewa ama haujaoa na unanuia, unafikiria kuolewa ama kuoa, kuna mambo kadhaa ningependa uweze kujua. Marriage preparation. How do you prepare yourself for marriage? Maze, usiwatch hii video hadi mwisho na hujafinya hiyo like. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko ni? Jambo la kwanza ambalo unafaa kujua, marriage is not a walk in the park. Sio ile ambayo unaingia alafu unaondokea. Kama mlifanya harusi, sasa utaingia tu hivi alafu after some few months you want a divorce. You should be ready for everything. Number two, jua ni nini ambacho mtu wako anakipenda. Demu yako anapenda nini? Chali yako anapenda nini? Yule mwanaume ambaye unataka kuingia na yeye katika mahusiano, yule mwanaume ambaye unataka kuoana na yeye, yule mwanamke ambaye unataka kuoa, ni nini ambacho anachokipenda, ni nini hapendi? Huyo mwanaume anapenda nini na huyo mwanaume hapendi nini? Mjue mtu wako. Know the don'ts and the likes of your partner. Number three, marriage is sacrifice. The moment unaamua unataka kuolewa, unataka kuoa, jua kuwa kuna zile vitu ambazo utawachana nazo, utasacrifice uachane nazo. Isikuwe umeingia katika kuolewa na bado huku kwingine unataka upige sherehe, unataka ufanye zile vitu zenye ulikuwa unafanya ukiwa uko single. Marriage is a sacrifice. Number four, marriage is support. Mwanaume wako anaweza kuwa ako down kifedha. Wakati mmeingia kwa ndoa alikuwa ako fiti, lakini inafika mahali analemewa. Hakuna yule mtu mwenye ako 200% siku zote, hapana. Kuna wakati pia watu hukuwa na juu na wanakuwa na chini. Yes, wewe mwanamke unakuwa huo wakati uko sawa, you have to support your man. Yes, if you are not ready to support your man, do not get into marriage. Don't marry him, because marriage is about supporting each other. You support. That's the reason to why you call marriage. Yani ni kusapotiana. Kama huwezi msupport mwenzako, do not enter into that marriage. Number 5, are you ready for the worst? Talking of the support, are you ready for the worst? Number 4. Sababu sio siku zote itakuwa tu ni kuogelea, kuogelea. Kuna wakati pia utapatana na vumbi. Uko tayari kwa huo msimu wa vumbi, ama wewe uko tayari tu kwa kuogelea kwa wines? Hautaki kufika mahali penye unakunywa maji. Number 5, number 6, are you compatible? Huyo mtu ambaye uko na yeye, ile mambo ambayo anapenda ndio mambo ambayo unapenda, uko tayari kuadapt tabia zake? Are you compatible? Number 7, do you love, feel, care and understand your partner? If yes, enter into marriage. Number 9, number 8, why do you want to marry each other? Kwa nini unataka kumuoa huyo mtu wako? Kwa nini unataka kuolewa na huyo mtu wako? Kuna wenye hawajui ni kwa nini wanataka kuoana. Kwa mfano, mwanaume anakuona uko na matiti mzuri, umesimamisha matiti vizuri, umezipaka mafuta, uko na sura mzuri, uko na makalio mazuri, pale kwa bed kuma yako iko tight. Wewe umeona ako na pesa, sasa unataka uolewe na yeye. Umeona hizo vitu zote kwa mwanamke, unataka kumuoa. Unajua tabia zake ama ni makalio tu ndio imeku drive? Wewe umeona pesa, unajua the source of his income, ama sababu umeona tu pesa? Why do you want to marry your partner? Do you know him? Do you know her? Do you understand each other? Number 9, and this one goes to women. My sister, if you are not ready to forgive your partner, and when I say about forgiving, sababu sarakasi huwa zinatokea kwa marriage, vitu ziko mingi, mambo ni mengi, kuna ups and downs, kuna cheating, kuna mambo ni mengi. Are you ready to forgive your partner? If you are not ready, do not enter into that marriage. Do not enter into that marriage, kwa sababu kuna kusamea mara mingi sana katika marriage, kuna kuforgive tu tena sana. Yes. So if you are not ready to forgive, don't enter into that marriage. Wachana nayo. Number 10, uko ready psychologically, mentally, emotionally, just in case of cheating, sickness and different challenges in marriage? Uko ready? Kuna wakati mwingine anaweza akakuwa mgonjwa, huyo mwanaume ambaye unategemea kama the source of income, wewe umekataa kufanya kazi ama unafanya kazi lakini uko mgumu sana upande wa pesa zako. Uko tayari for his downfall? Uko tayari just in case hauko poa pale kwa bed, wewe unajifanya vile uko busy, unataka kuanza kufanya kuma yako kukua biashara, yani if he doesn't give it to you, you don't give it to him. Uko tayari just in case I cheat? Uko tayari kumforgive? Talking of the forgiveness now, number 10, I'm talking about, are you ready psychologically, mentally, emotionally, physically, just in case? Kama uko tayari, usiingie katika hiyo ndoa. Number 11, uko sure you can satisfy your partner? Talking of satisfying men, uko sure uko tayari kumsatisfy for the rest of your both lives kwa hiyo ndoa? Ama itafika mahali uanze kusema umechoka, uko busy, huonekani, akishaenda kudinywa huko nje unaanza kumlaumu.
Na ndio mwanamke aende kudinywa nje, there must be a problem. Yes, unless nikiruka njia. Number 12, unajua afya ya mwenzako. Anaweza kuwa kuna shida ya kisukari, anaweza kuwa kuna kifafa, anaweza kuwa na gonorrhea, anaweza kuwa kwa HIV positive, anaweza kuwa kuna syphilis. Mujuane kiafya. And then number 13, uko ready to submit. Talking of submitting, ladies, are you ready to submit, or just because you support him, you support in the house, now you are not ready to submit? If you are not ready to submit, wacha kuingia hapo. Love. Are you ready to love? Are you ready to understand each other? Caring for each other. Give your whole and give peace, trust. Ladies, are you ready to give peace to your partner? Are you ready to trust each other? Talking about man and woman. If you are not ready for those things that I've talked about, mazee, usiingie katika marriage, sababu marriage ni mambo mengi. Marriage sio kwenda pale na kuzaa tu. Talking of kuzaa, we mwanamke uko tayari kuingia pale na uzae? Kwa sababu kuna wengine wanaingia pale just to waste each other's time. Mwanamke amemeza vitu, mwanamke amemeza, amefanya family planning bila kumjulisha mwenzake. Sasa mwanaume kazi yake ni kupiga tu hewa, ni kupiga tu hewa. Yaani mwanaume unang'ang'ana, unashangaa kunaendaje? Kumbe dem amekufanyia family planning bila kukuambia. Compatibility, talking of the compatibility. Unajua kuna vile venye msee haujafanya family planning, mwanamke hajafanya family planning, but mmekaa miaka hampati watoto, hata mimba hashiki, lakini nawe uko tu sawa. Ukiangalia maybe uko na mtoto mwingine mahali, wife yako ako na mtoto mahali, lakini mmekutana watu wawili hamzai, mpaka unashangaa, ai, kwani kunaendaje? Mnashukiana, unaona ni kama huyu amefanya family planning bila kukuambia, na unaona huyu mwanaume ni kama alifanya veso, inaitwa ni vesomy ama ni alifanya family planning bila kusema. Mkienda kupimwa mko sawa. Kuna kitu ambacho kinaitwa compatibility. Are you compatible? Remember I talked about compatibility. Okay? Yes. Kama uko tayari kwa hayo mambo ambayo nimezungumzia, ninarudia tena, usiingie katika mahusiano kitu ambacho kinaitwa ndoa, marriage. Mnaweza ingia, mnaweza kuwa kwa mahusiano, sababu relationship saa zingine inakuanga ni kukulana tu na kusonga, ni kuachana. Lakini ikikuja kitu ambacho kinaitwa commitment, hiyo ni marriage. That is a very serious talk. So are you ready? How prepared are you when we talk about marriage? Marriage preparation. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini? See you in my next video.